Mnamo tarehe 9 mwezi wa 12 majira ya saa 10:30 alfajiri huko maeneo ya Malambi mashambani katika kijiji cha Herushingo, tarafa ya Makere, wilaya Kasulu na mkoa wa Kigoma, majambazi wapatao watano walifanya utekaji kijiji cha Nyamidao, ambapo pia walivamia kwenye mji wa Hamisi Ramadhani Mkangu Muha, miaka 41, mkazi wa Nyamidao, ambapo waliweza kupora vitu mbalimbali kwenye mji huo. Majambazi hao baada ya kupora kwenye mji wa Bwana Hamisi waliondoka na kuelekea kijijini, lakini waliweka magogo barabarani, kwa maana ya barabara kuu itokayo Kasulu kuelekea Kibondo, na ambapo pia waliweza kuteka gari lenye usajili wa namba T 970 AQT, ambapo waliweza kupora mabegi ya dereva pamoja na utingo wake, lakini pia waliweza kuwanyang'anya simu na kadi za benki. Baada ya tukio hili kutokea au kuripotiwa kituo cha polisi, askari wetu wa kikosi maalum cha kuzuia ujambazi waliingia kwenye mapori kuendelea na operation za kuwasaka majambazi hao, ambapo katika ufuatiliaji wa muda mrefu majira ya saa 7 walifanikiwa kuona kundi la watu wakiwa wamejificha mapolini, ambapo watu hao walipobaini kwamba wanafuatiliwa na jeshi la polisi waliweza kuanza kuwashambulia kwa kuwarushia risasi askari wetu. Lakini kwa ushujaa au kwa umahiri mkubwa askari wetu waliweza kujibizana nao na kufanikiwa kuwajeruhi watu wawili ambao baadaye walifariki huko katika hospitali ya wilaya Kasulu wakipata huduma. Aidha, majambazi watatu kati yao waliweza kufanikiwa kutoroka na kutokomea mapolini. Operation kali inaendelea. Katika eneo la tukio imeweza kukamatwa bunduki moja aina ya gobole ambayo ni ya kienyeji, lakini pia wamekamata mti uliochongwa mithili ya bunduki, lakini pia umeweza kukamata maganda ya risasi mahali pale walipokuwa, lakini wamekamata vielelezo ambavyo ni mabegi, kadi ya bank, kadi namba 51 61 48 00 11 35 07 23, kadi ya NMB ambayo ilikuwa ni mali ya dereva wa lori ambaye alikuwa ametekwa. Katika tukio hilo pia walikamata vitu mbalimbali vikiwemo mapanga ambazo ni silaha, mapanga, visu, lakini pia walikamata dumu la asali la lita 5 ambalo pia ilikuwa ni mali ya watu waliotekwa. Miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali ya wilaya Kasulu, na nitoe wito tu kwamba tunaomba wananchi wanaokaa maeneo ya kando kando ya barabara kuu ya Kasulu Kibondo kutupa ushirikiano au kulipa ushirikiano mkubwa jeshi la polisi ili tuweze kubaini wahalifu wanaoteka magari na wengine pia wanaojihusisha na ujambazi wa kuvamia watu kwenye majumba yao. Waliofariki ni majambazi, walikuwa ni majambazi watano, lakini waliopigwa risasi ni wawili na ndio na kujeruhiwa na ndio waliouawa.
Wamebaini labda ni watu kutoka wapi?
Mpaka sasa hawajafahamika, lakini katika barabara ile tunateswa na watu kutoka nchi jirani. Kwa hiyo hatuna uhakika, lakini ni watu ambao hawajafahamika katika maeneo yale, ni wageni. Ni ubao umetengenezwa mithili ya bunduki, lakini ni ubao tu unaotumika kutishia wananchi wanapokuwa wametekwa kwa lengo la kuwaogofya na kuwapora kule mapolini. Lakini pia tumekamata gobole hili, ni homemade gun, lakini wakikutolea na hili likiwa na baruti yake linaua, linaua. Lakini Ni silaha iliyotengenezwa nyumbani lakini ina madhara pia. Hivi ni visu na mapanga ambavyo pia vilitumika kuwaogofya hawa watu wanaowateka kule mabarabarani. Kwa hiyo baadhi ya silaha ambazo tulizikamata. Aidha, hawa watu majambazi inaonekana walikuwa na silaha ya vita aina ya AK. Hizi ni baadhi ya maganda yaliyookotwa kwenye eneo la tukio pale ambapo hao majambazi walikuwa wamekaa. Kuna kadi ya benki ya NMB. Hii ni mali ya mhanga ambaye aliporwa, ambaye alikuwa ni dereva wa basi wa lori. Lakini pia kuna simu yake, lakini simu nyingine ni ya tingo wa lori hilo. Hii pia ni dumu la asali. Asali ilikuwa ni ya hao madereva wenye lori, nadhani walichukua kwa lengo la kwenda kutumia, lakini tulikuta kwenye eneo la tukio. Na haya ni mabegi ya nguo za hawa madereva. Kwa hiyo hivi ndio vielelezo ambavyo vilikutwa eneo la tukio.